Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii na yeye akachafuka. Unajua mtu unaweza ukamchafua asichafuke, lakini kuna wengine ambao ukimchafua anachafuka na wewe, Anapita na wewe.
Anachafuka, anapita na wewe.
Sasa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady waga ni mtu ambaye hapendagi yale mambo ya kumnyamazia mtu endapo amemtukana. Tunaonaga akina Esma, yeye anaweza akatukanwa akakaushia.
Akakaushia.
Na mwanadada Zarina Hassan pia, kama nilivyokwisha kusema kwamba mdada huyu anaonekana kuanza kuwajibu watu katikati ya wiki. Inavyoonekana labda kavurugwa sana bwana.
Kavurugwa.
Unajua zile. So ameweza tu kuposti picha yake safi, amebeba mbwa wake, alafu na kuandika ujumbe ambao tumekwisha kukuletea kwamba anasema nilipokuwa toka nipo mdogo nilikuwa na maono makubwa. Toka niko mdogo nilikuwa na malengo makubwa, nilikuwa na ndoto kubwa sana za kuja kuwa superstar, za kuja kuwa tajiri, za kuja kuwa mtu maarufu, unajua zile.
Makubwa sana.
Anasema kwamba toka niko mtoto mdogo nilikuwa na hayo malengo, maono makubwa.
Maono.
Unaona, sasa baada ya kuandika vile kinyonge tu mdada wa watu sijui huyu ndo ameanza kutumia leo Insta, sasa kamvamia bwana. Huyu anaitwa Nelson Kima, anasema kwamba wewe ulikataa kuzeeka kabisa eti, alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka sana. Anasema wewe ulikataa kuzeeka.
Ulikataa Kuzeeka. Kwa hiyo anataka azeeke ili iweje kwanza?
Manake wewe ulikataa kuzeeka kabisa eti. Yaani manake jinsi ambavyo Zari anaonekana hapo hivi si mtu wa miaka 40.
Anaonekana bado mdogo. Kwa maana yake anaonekana ni bado ni binti.
Lakini yeye angesikilizia au yeye angesema da, yani unavyoonekana ni kama katoto ka miaka 18.
Lakini hapa hajaongea kwa ubaya, mimi hata mimi naona. Yaani kwamba ulikataa kuzeeka kabisa, afa kama za kucheka, afa kaka upendo. Maana yake yani kama vile anamsifia fulani hivi yani. Yaani kama sasa yani ulikataa kuzeeka yani. Yaani umri wako yani au yeye Zari kalichukulia kama kuzeeka maana yake kwa anaona mimi ni kikongwe. Kwa umri wangu mimi nimezeeka, anaona mimi labda ni Zari akisema acha nipite na wewe kwanza.
Wanasema kwamba ukweli uma.
Kweli lazima ume. Kwa hiyo amejisikia vibaya.
Ukweli Amejisikia vibaya bwana.
Kwamba kuzeeka.
Kwamba wewe ulikataa kuzeeka eti. Zari the Boss Lady akasema kumbe wewe bwana hunijui. Zari akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wewe Nelson unasubiri nizeeke ili ufanikiwe.
Hapo sasa kwamba unataka nizeeke ndio ufanikiwe. Kwa anaamini ndio nisema kwamba Zari anaamini kwamba wote anaye comment mle na kuja comment vitu vibaya Hana pesa.
Ni maskini.
Kwamba unataka nizeeke ndio ufanikiwe. Kwa maana yake angekuwa mtu mwenye mafanikio asingekuja comment kitu kama kile. Zari huyo. Zari na masila yake.
Kwa maana yake Nelson manake anasubiria Zari azeeke ndio yapate mapesa. Zari anasema kwamba tuna miaka, tuna masaa.
Tuna masaa ambayo ni 24.
24 wote.
Nelson amekuja tu akacheka tu.
Nelson akaja akamjibu kwa kuweka vimaji fulani vya kucheka tu. Kwa sasa kwamba huyu hapa anasema anaitwa Vera Kiza, anasema jamani, tena ndo umezidi kuwa binti kabisa na shavu dodo, stay blessed Mama T.
Kwamba ndo anazidi kupendeza.
Hawa ndo Zari anawataka.
Anataka hivyo. Hataki wale ambao ni wanafiki, wale wanakuja comment vitu vya ajabu, wanakuja comment si nini nini. Anataka wale wa kumsifia, wa kusema kwamba Zari uko hivi na hivi, Zari uko hivi na hivi. Yaani vile vitu ambavyo ni vizuri ndo anafurahia.
Unaona, kama huyu hapa anasema kwamba Zari, wewe ni mti wenye matunda, unapendwa bwana.
Na wala usiogope kupigwa mawe.
Usiogope kupigwa mawe, wewe unapendwa.
Okay, unapendwa sana.
Unaona?
Yep.
Kuna mesa kwamba anasema kwamba wivu umewajaa mpaka mtakufa. Wivu umewajaa mpaka Mtakufa.
mtakufa. Okay.
Kuna mesa kwamba badala uzeeke unazidi kuwa kijana. I love you sana Mama T. Unanipa moyo wa kuzidi kufight.
Kufight kwa kutafuta nini? Pesa, Ili nayo sio kazeeka.
Pesa. Au unatafuta usizeeke, una fight ili usizeeke au una fight utafute pesa.
Ndio hapo sasa nimeshindwa kumuelewa kwamba anapambana ili asizeeke, au anapambana apate maisha bora ili na yeye.
Nadhani anapambana kwa sababu unajua kutozeeka ni kwamba una maisha bora.
Una maisha bora, ya, unakula vizuri, Yaani maana yake
Kwa sababu ndugu yangu kama sisi tunaofanya makazi magumu, unajua zile kuzeeka ni chapu tu.
Yeah, mapema sana.
Unafanya kazi unakunja sura, yani jasho limekutoka yani.
Lakini mtu anayefanya kazi ngumu ndo wakati mwingine anakuwa na lifespan kubwa sana.
Kweli?
Kwa sababu unajua unapotoka jasho vile ndo unatoa malazi. Umeona? Unapotoka jasho vile ndo mwili wako unaweka kuwa stable zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa una burudani kiyoyozi, unasikia tu umechoka kidogo, unaingia unawasha AC, unafanyaje? Yaani wenyewe hawachelewi tena, wanakufaga na vitu vidogo sana.
Unakuta ndo ana kisukari.
simu yake anakufa. Ana stress za ovyo ovyo tu yani.
Pressure.
Simu yake ameangusha, amesahau kwenye gari. Simu yangu iko wapi? Maskini ilikuwa na hela, anakufa pale pale. Kwa watu wengine hata stress hazipo. Tunapiga kazi tu nini, kazi ngumu, kufa hadi Mwenyezi Mungu aamue.
Kuna sasa kwamba Mama T umedamshi sana, akaweka vimoja fulani vya moto. Kuna sasa kwamba your smile is beautiful.
Tabasamu lako.
Ya tabasamu lako ni zuri.
Nzuri sana.
Anasema your smile is very beautiful. Kuna sasa kwamba are you sure Zari? Kwamba your dream is valid. Anasema kuna sasa kwamba very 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 valid. Kuna sasa kwamba my queen, kuna sasa kwamba much love, kuna sasa kwamba amazing my dear Zari Boss Lady. Kuna sasa kwamba mama lao, kuna sasa kwamba T good morning. Kuna sasa kwamba the dog are cute. Yani ameamua kusifia mbwa.
Mbwa ni wazuri.
Kwamba kama nyie wote mnamsifia Zari, Basi acha mimi nimsifie mbwa.
basi anasifia dogi. The dogs are cute.
Kuna sasa kwamba Mama T I love you so much. Kuna sasa kwamba I love you Zari, please reply to me. Kuna sasa kwamba someone to follow me. Kuna sasa kwamba Zari Boss Lady Mama Lao, we love you. Kuna sasa kwamba good. Kuna sasa kwamba nice so much photo. Kuna sasa kwamba good morning Mama T. Kuna sasa kwamba birthday loading Mama T. Huyu ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba come back to Diamond Platnumz, Zari Boss Lady.
We love you. Tunataka urudi.
Kwamba come back to Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba Zari Boss Lady my queen. Kuna sasa kwamba role model I love you so much. Kuna sasa kwamba I love you, I love you, I love you. Kuna sasa kwamba black hair fit you. Did you know that? Kwamba black hair fit you. Did you know that? Kuna sasa kwamba Mama T kama Mama T. Kuna sasa kwamba girl she is popcorn. Kuna sasa kwamba Mama T kama Mama T. Kuna sasa kwamba Zari my favorite superstar. Kuna sasa kwamba our boss lady. Kuna sasa kwamba so cute. Kuna sasa kwamba you are so beautiful than I was thinking. Kuna sasa kwamba wa Marekani kanibroko kisa nimemshabikia Mama T. Anasema bibi wa Marekani amenibroko kisa kumshabikia Mama T. Matiti, anasema kwamba matiti ya nini?
Ya sisimizi.
Matiti ya sisimizi. Bibi wa Marekani wa mjua huyo?
Itakuwa labda ni Okay.
Mange Kimambi. Huyo ndo anaitwa bibi wa Marekani.
Marekani.
So anasema bibi wa Marekani kanibroko eti kisa mimi namshabikia Mama T.
Okay.
Naona
Mabifu kuna ni bifu juu ya bifu yani.
Bifu juu ya bifu yani bumper to bumper.
Huko na block huyu kwa sababu amehamia upande wa pili, ukafanya hiki nini? Tufanyeje sasa ndio hivyo.
Mwendo wa vyuma.
Nikuchezea pini tu.
Ya, bwana, hicho ndo kitu ambacho tumeona tukusogezea mwanafamilia Together Online. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, sijui tu unangoja nini sasa. Subscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe. Ibonyeza na yenyewe. Hapo utakuwa umejihakikishia kujipatia update zote kabisa ambazo sisi tutakuwa tumepita nazo tena kwa wakati. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Chao.